Sasa Mungu anapokuwa anatenda mambo katika maisha yetu, huwa anatenda kwa ajili yake yeye mwenyewe.
Amen.
Kwa ajili
yake mwenyewe.
Tusome Isaya sura 43. Hivi ni vitu tunatakiwa uvielewe ili imani yako iongezeke. Isaya 43, Isaya 43 mstari wa 25. Anasema hivi. Isaya 43 mstari wa 25 anasema hivi: Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Anasema anayafuta makosa yako kwa ajili yake. Yaani Mungu anakusamehe sio kwa ajili yako, anakusamehe kwa ajili yake. Ukisoma hapo hapo Isaya 43 mstari wa 7 anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu anapokusamehe ni kwa ajili yake. Anapokuponya ni kwa ajili yake.
Amen.
Anapokubariki ni kwa ajili yake.
Amen.
Anapobadilisha historia ya maisha yako ni kwa ajili yake.
Amen.
Hii sentence hii tu ukielewa, imani yako inaongezeka.
Amen.
Hebu tuongezee na Yohana sura ya 14 mstari wa 13. Kwa sababu kuna vitu vingi tunajua kwamba tunapokuwa tunamuomba Mungu, wengi tunaamini kwamba hichi kitu Mungu nataka anipe ili nifurahi, nijisikie vizuri. Lakini hicho hicho kitu ambacho anataka Mungu akupe ujisikie vizuri, yeye Mungu akikupa, yeye ndo anaanza kujisikia vizuri kwanza kabla yako wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana 14 mstari wa 13 anasemaje? Anasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Haleluya.
Amen.
Jamani, hizi ni point ukizielewa maisha yako ya maombi lazima yawe na matokeo.
Amen.
Yaani sasa hivi ukienda kwa Mungu kumuomba akusamehe, unaenda na imani kwa sababu unajua hakusamehi kwa ajili yako. Yaani ni kwamba Mungu asipokusamehe yeye ndiye atakayejisikia vibaya. Anaposema nakusamehe kwa ajili yangu, maana yake asipokusamehe yeye ndiye anajisikia vibaya.
Amen.
Kwa sababu ni neema. Katika neema Mungu ndiye anafanya kwa ajili yako.
Yes.
Katika neema jambo linalokuhusu wewe linamhusu Mungu.
Ndiyo.
Katika neema changamoto yako ni changamoto yake.
Amen.
Katika neema shida yako ni shida ya Mungu.
Amen.
Katika neema adui zako ni adui wa Haleluya.
Amen. Amen.
Ndio maana ya neema. Neema maana yake Mungu anavaa viatu vyangu.
Amen.
Mimi ninakaa pembeni, nakuwa tu namwangalia yeye akinipigania, mimi ninanyamaza kimya. Hiyo ndio maana ya neema. Maana yake wewe kaa pembeni, alafu Mungu ainuke kufanya.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna mtu ni adui yangu, katika neema huyo mtu si adui yangu mimi, ni adui wa Bwana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yes. Ugonjwa sio wangu. Biblia inasema aliyachukua masikitiko yetu.
Amen.
Alibeba ile Isaya 53. Hebu tusome wote nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe kitu ili uelewe neema. Neema inamfanya Mungu atende kwa niaba yetu.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Nimefundisha hapa Jumapili kwamba katika neema Mungu anatenda kwa niaba yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Isaya 53 mstari wa 4 na 5 anasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Huzuni sio zake, ni za kwetu, lakini aliyechukua ni nani? Ni yeye. Alafu na mstari wa 5 anasema alijeruhiwa kwa makosa ya nani? Alichubuliwa kwa maovu ya nani?
Ya kwetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu ya nani?
Yake.
Na kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake Hebu mtu mmoja aseme amen.
tumepona. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio maana ya neema. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Mimi sijui mtu ambaye unasikiliza haya mafundisho ukiyaelewa imani yako inakuwa sio ya kawaida. I tell you the truth. Hii ndio injili ya Kristo sasa. Haleluya.
Amen.
Ukisikia injili ya Kristo ndio hii.
Lazima ujue Yesu amefanya nini kwa ajili yako.
Amen.
Shetani atakuonea kama haujui Yesu amefanya nini kwa ajili yako. Lakini siku utakapojua kwamba Yesu alibeba magonjwa yangu, shetani hana uhalali tena kuweka magonjwa katika mwili wako.
Yes. Amen.
Siku utakapojua ya kwamba damu ya Yesu imekukomboa, shetani hana uhalali tena wa kukufunga kwa sababu tayari umeshakombolewa.
Amen.
Siku utakapojua kile ambacho jina la Yesu linaweza likafanya kwenye maisha yako, kwamba ukiomba lolote kwa jina lake anafanya, shetani hana uhalali tena.
Amen.
Hawezi akakuonea tena. Biblia inaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, unafikiri ni maarifa gani? Kutokujua. Yesu alikuja kufanya nini? Si angebaki mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neema inafanya hivi, Mungu anachukua nafasi yako wewe.
Amen.
Ndio maana ukielewa kitu ambacho Mungu amefanya kupitia kutupa neema, utashangaa sana. Yaani neema ni hivi, ngoja nikuonyeshe kitu.
Amen.
Kwa mfano, yaani ni sawa sawa Mungu alitunga mtihani, alafu akamwambia Yesu aende aufanye, alafu Mungu akausaisha, alafu matokeo tukapewa sisi. Haleluya.
Amen. Amen.
Hivi umewahi kuimagine mtu aende kukufanyia mtihani? Hivi kuna mtu tunaendelea vizuri hapa?
Amen.
Yaani kwamba au ni interview, alafu wewe kabisa wewe unajijua nikienda mimi nitashindwa. Alafu labda una pacha wako, tuashumu una pacha wako, si ndio?
Amen.
Mnafanana na yeye ana akili. Akasema wewe tulia, mimi nitaenda kwa niaba yako. Akaenda kwenye ile interview, akafanya vizuri, akafaulu kabisa, wakaangalia picha wakajua ni yeye. Akasaini pale, akasaini mkataba. Alafu siku ya kwenda kazini ukaenda wewe. Hiyo ndio neema sasa.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen. Amen.
Ay, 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 haleluya.
Amen.
Yaani neema ni kwamba anafanya mtu mwingine, lakini matokeo ninapata mimi.
Yes.
Anafanya mtu mwingine ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Jamani, msalabani Yesu hakwenda kwa ajili yake. Yesu hakuwa mwenye dhambi kabisa. Yesu hakuwa na dhambi hata hii.
Moja.
Kwa hiyo dhambi zetu zilikuwa ni dhambi zake. Hiyo ndio maana ya neema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, my God. Kwa hiyo ushindi wa Yesu ni ushindi wako katika neema sasa.
Amen.
Haleluya. Yes.
Amen.
Sasa kazi yako wewe ni kuelewa. Kwa hiyo nimesoma hapa katika Yohana sura 14, anasema ya kwamba tukiomba lolote atalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Maana yake ni kwamba kuna vitu tunamwomba Mungu na Mungu hatujibu kwa ajili yetu, anatujibu kwa ajili yake.
Amen.
Sasa kama ni kwa ajili yake, hivi nafikiri ataacha kukujibu? Eh?
Hapana.
Okay. Hebu tuongee na Yohana sura 11. Yohana 11 mstari wa 4. Kuna habari ya Lazaro. Huyu Lazaro alikuwa ni mgonjwa na baadaye alikuja akafa, wote tunaelewa. Sasa huyu Lazaro walipoenda kumwambia Yesu kwamba anaumwa, angalia alichokisema. Yohana 11 mstari wa 4. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Yaani wameenda kumwambia Yesu kwamba Lazaro ni mgonjwa, alafu Yesu akasema huu ugonjwa sio wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ili mwana wa Mungu apate kutukuzwa kupitia huo ugonjwa. Yaani ni hivi, Yesu anapoenda kumponya Lazaro, hamponyi kwa sababu Lazaro anatakiwa kupona.
Amen.
Anamponya kwa sababu kuna utukufu anataka aupate. Hivi tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Yaani hafanyi kwa ajili ya Lazaro, anafanya kwa ajili yake.
Amen.
Sasa Yesu alichelewa kwenda kumponya Lazaro. Lazaro mpaka akaugua, akazidiwa, mpaka akafa, mpaka akazikwa. Kwa sababu Yesu akienda kumponya anapata utukufu mdogo.
Amen.
Kumbuka utukufu pia unazidiana. Haleluya. Ndio maana katika Biblia ikasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Maana yake utukufu waga pia unazidiana.
Amen.
Kwa Yesu alikuwa ashaona kabisa nikiponya ugonjwa na nikimfufua aliyekufa, nikimfufua utukufu utakuwa mkubwa. Kwa Yesu akachelewa makusudi ili ajipatie utukufu mkubwa. Haleluya.
Amen. Amen.
Kumbuka kwenye Isaya anasema ametuumba kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Kwa hiyo kila tunaolipitia sisi Mungu anataka limletee utukufu.
Amen.
Aidha hilo jambo ni zuri au ni baya, Mungu anataka limletee nini?
Utukufu.
Utukufu. Kwa hiyo kama Mungu anajua akibadilisha historia yako atapata utukufu, anakuwa interested.
Amen.
Yaani anachochewa kwamba nikibadilisha historia ya mtu fulani kuna utukufu nitaupata.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ndiye anakuwa na shauku kubwa ya kubadilisha historia yako kuliko vile wewe unavyotaka ibadilishe.
Amen.
Mungu anakuwa na shauku kubwa ya kukubariki kuliko wewe shauku ulionayo ya kubarikiwa.
Amen.
Kwa sababu akikubariki wa kwanza anayepata utukufu ni yeye, sio wewe.
Amen.
Amen. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Yes. Na kama anafanya kwa ajili yake, angalia kilichotokea. Wanamuita kwamba Yesu njoo umponye Lazaro. Yesu akwenda. Akwenda. Zikapita siku. Wakasema sasa Yesu tunakuita, kuna mgonjwa wetu hapa, njoo umponye. Kwa nini hauji? Yesu alichelewa kwa sababu moja, kwa sababu haendi kumponya kwa ajili yao. Anaenda kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Ndio maana Mungu akiwa anafanya mambo kwenye maisha yako, kuna kalenda atazibadilisha. Kuna mambo atataka atende mwezi huu, atatenda mwezi Kwa sababu hatendi kwa ajili yako, anatenda kwa ajili ya utukufu wake.
Amen. Amen.
Kuna mambo atatamani Mungu afanye aishie hapa, lakini atakwambia nitafanya zaidi ya unavyoomba.
Yes.
Nitafanya zaidi ya unavyowaza.
Amen.
Kwa sababu hafanyi kwa ajili yako, anafanya kwa ajili yako.
Amen.
Anataka akuonyeshe wewe na waonyeshe watu wengine kwamba uwezo wake haujaishia hapo ulipoomba wewe.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, kwa sababu anafanya kwa ajili yake. Hiyo ndio maana ya neema. Anasema ninakusamea makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu kumwambia Baba, nimekuja, naomba unioshe. Anajisikia raha kabisa. Haleluya.
Amen.
Yaani kama vile mama anavyojisikia raha kumuosha mtoto wake. Mtoto anatoka shule amechafuka, amechafua shati, yaani kajivurugua. Hivi unamuosha kwa ajili yake? Sababu yeye usipomuosha atalala hivyo hivyo. Lakini kesho na kesho kutwa watu watasema huyu ni mtoto wa nani? Mbona mtoto yuko ovyo huyu? Mama lazima useme hapana, hata kama amejichafua. Mimi namuosha sio kwa ajili yake. Najua namuosha kwa ajili yangu ili nikitembea naye nipate umaarufu kwamba mtoto wangu yuko vizuri, anapendeza. Hicho ni kitu Mungu yuko nacho moyoni. Ndio maana akasema katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 11, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Kama wewe unajisikia fahari mtoto wako akiwa na maisha ya aina fulani, Mungu ni zaidi sana.
Amen.
Nasema Mungu ni zaidi sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu bado hawajanielewa. Anasema haleluya.
Amen.
Yes. Mungu anataka abadilishe historia yako.
Amen.